Mgeni Jadi Kadika atafuatiwa na Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma. Mheshimiwa Mohamed Juma Hatibu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, Rais wa Muungano wa Tanzania alifanya jambo la busara sana kukutana na wafanyabiashara ili kuwasikiliza kero zao. Na kweli alizikuta kero zao ni TRA, kodi ya TRA kuwapandishia kwa muda mrefu, na wakaweza na wafanyabiashara hao wakashindwa kulipa kodi hizo na wakafunga biashara zao na wengineo wakaondoka katika nchi. Kwa hivyo waziri siku zote ile alikuwa hajaliona. Sasa hivi kasema kuwa yeye mtu yote atakaye biashara isifungwe mpaka apewe kibali. Haya, kodi imepotea nini, mapato ya serikali yameshapotea kwa wingi, ndio leo tunaamka. Na siku zote wapinzani walikuwa wakisema neno hilo, lakini ilikuwa bado hamujatafakari. Kupotea njia ndio kujua njia. Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, na serikali nini bajeti hii kwa kweli bado haijampenda mnyonge, kwa sababu Rais wa Muungano anasema yeye ni rais wa wanyonge, lakini hii haijapenda wanyonge. Nitazungumzia mie kuhusu nguo za mitumba. Nchi yetu sisi 80% wavaa mitumba, hawawezi kuvaa nguo mpya kwa unyonge wao. Leo mnawapandishia bei, mnawapandishia kodi kutokea 25% mpaka 35%. Ni kwa nini? Waziri, nakuomba chonde chonde, hizi asilimia 10 uziondoshe ili wanyonge wapate kuvaa na mitumba, kwa sababu wastirike. Na kuomba Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumzia kuhusu Dodoma. Serikali ya Dodoma, serikali yetu imeipandisha hadhi Dodoma, inakuwa jiji la Dodoma na ndio makao makuu, lakini bado ilikuwa haijajipanga vizuri.
Mheshimiwa mgeni, weka vizuri hiyo mic yako ili kumbukumbu zisikike vizuri. Yani hapo nimezima na kuelekeza wewe uiweke vizuri isimame karibu na kinywa chako.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, haijajipanga kwa sababu haiwezekani makao makuu ya nchi mpaka leo hii ikawa bado hawajaika mtambo wa kuchapishia magazeti. Magazeti mpaka yatoke Dar es Salaam mpaka yafike hapa. Ni kwa nini? Kwa hivyo jipangeni mkianza kufanya mambo ili mambo yote yaendane, kwa sababu hapa ndio kitovu cha nchi wanapotunga sheria. Kwa hivyo likiwapo leo mpaka gazeti litoke Dar es Salaam lije hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, jengine nataka kuzungumzia kuhusu Zanzibar. Serikali ya Muungano ni pamoja na serikali ya Zanzibar ndio ikaitwa Muungano. Sehemu ya serikali ya Muungano ni pamoja na Zanzibar ndio ikaitwa Muungano, ni sawa, lakini bado Muungano haujautendea haki Zanzibar, kwa sababu haiwezekani kitabu cha bajeti kuanzia ukurasa wa samahani, ukurasa wa 25 mpaka 35 wote unajenga Tanzania bara, wakati na Tanzania visiwani nayo inayo haki katika serikali. Leo juzi waziri wa Zanzibar wa fedha wa Zanzibar alipohitimisha bajeti yake ya fedha alisema kwa kuna miradi mitatu imeshindwa kutekelezeka kwa sababu serikali ya Muungano hawajaweka saini. Na miradi tatu hiyo, Ni barabara inayotoka mkoani kwenda Chake Chake kilomita 40. Unaona? Na vile vile akazungumzia kuhusu gati ya Mpigaduri. Sisi Zanzibar uchumi wetu ni bandari, uchumi wetu sisi ni biashara airport. Leo bandari hile ni nyembamba sana, ikiingia meli moja tu inaweza kupakua mizigo kwa muda wa wiki 4, haiwezi kuingia meli nyingine. Meli nyingine zinakuja, inabidi zipindishe zikatanishe mizigo katika nchi jirani ya Mombasa. Unaona? Kwa hivyo sisi tukasema sasa tutengenezeni nini bandari ya Mpigaduri ili tuweze kufanikiwa, lakini wameshinda kutia saini. Ni kwa nini? Hapo kweli muungano umetendea haki? Nikizungumzia airport ya Chake Chake, airport ya Chake Chake hasa ni mwaka nzima mashine ya ukaguzi haifanyi kazi, haifanyi kazi. Ukipita pale mizigo inabopabopa kama mafenesi au wewe mwenyewe Mpaka madawa ya kulevya yaweza yakapitishwa kwa sababu hapana usalama katika airport hile. Na jingine nazungumzia kuhusu bandari ya Wete. Juzi niliuliza suala nikaambiwa pesa zimetengwa, itatengenezwa, na mwenzangu amezungumzia hapa, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hivyo tunaiomba na sisi Zanzibar hatuja si wana kambu, tumo na sisi katika sehemu ya muungano. Yaliyokuwa ni ya muungano tuingize kwenye muungano, yaliyokuwa si ya muungano basi tutafanya wenyewe, lakini asante, lakini isiwe kutuonea. Mheshimiwa Naibu Spika,
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
bandari ya Wete.
Asante sana.